Na Naibu Rais Rigathi Gachagua hii leo aliungana na ndugu na familia ya Mzee Gerald Gikonyo kwa mazishi ya marehemu mzee huyo katika eneo bunge la Kangema, kaunti ya Murang'a. Mzee Gikonyo aliaga juma lililopita akiwa na miaka 110. Gikonyo atakumbukwa kama mfanyabiashara mashuhuri katika jiji la Nairobi. Viongozi wengine kutoka eneo la kati mwa Kenya pia walihudhuria akiwemo Waziri Moses Kuria. Naibu wa Rais alimwomboleza Gikonyo kama mfanyabiashara hodari ambaye hakuweweseshwa na lolote katika ari ya kukuza biashara yake.
The death of Mzee Gikonyo leaves a huge vacuum among us that will find hard to fill. To those who knew him or had the opportunity to work with him, Mzee Gikonyo will be remembered as a man of great humility, kindness, warmth, integrity, and exemplary courage. He was a diligent and hardworking man whose name was synonymous with discipline and success. Mzee Gikonyo also possessed the unique traits of exceptional virtue, consistency, and dedication. These virtues, coupled with a high sense of responsibility, propelled Mzee Gikonyo from very humble beginning to the pinnacle of success.